Labda tu niseme vita hii kubwa, tuko watu wa halmashauri pale wanashinikizwa sana na watu wa Marine Park.
Watu wa Marine Park wanahusika na nini?
Ndio hao watu wa hifadhi.
Okay.
Watu wa hifadhi wanasema kile kisiwa ni kisiwa tengefu kwa ajili ya shughuli za hifadhi. Kwa hiyo mheshimiwa akawa ametuita tukalizungumza, lakini mpaka mheshimiwa mkuu wa mkoa anatuita hapa kati watu washaumia, washapigwa, washapoteza fedha, wengine washakufa.
Mimi mwenyewe bega langu bovu hili.
Hmm?
Bega langu bovu nilivushwa saa 10 usiku kwenda kupata huduma.
Ilikuwaje wewe?
Vizuri. Pale ni kisiwani na pale tunaishi muda mrefu kama nilivyokuambia hapo awali, si ndio? Tuna vitu ambavyo vinaendelea pale kisiwani ambavyo tunafanyiwa kama vile sio Watanzania. Sawa sawa, eh? Yaani kama sio Watanzania. Nikisema kama sio Watanzania tukiwa na maana kama hatuna uhuru wa kuwepo pale kukaa au kuishi kufanya shughuli za kujitafutia. Kubwa ambalo sisi tunachokihitaji kikubwa, sisi pale tuendelee kuwepo na kufanya shughuli zetu na kutambulika kama kijiji, kwa sababu kuna vijiji, kuna visiwa ambavyo vipo kama hivyo Njuani, kuna sehemu kunaitwa Bwejuu, vina watu wachache kuliko na sisi, tofauti na sisi watu wengi, na wao wanapata huduma kama vile shule, huduma za kijamii pale wanakuwa wanafuata. Kwa mfano Bwejuu ni kijiji, wanapata huduma kama sehemu zingine na watu wao ni wachache. Kwa nini sisi Nyororo tusiwe sehemu ya kijiji au kitongoji, tukaweza kufanya shughuli zetu na tukapata huduma ya kijamii ikiwemo labda hospitali, shule na vitu kama hivyo? Kwa sababu sasa hivi tupo watu wenye jinsia mbili tofauti, umeelewa? Kuna wanaume na wanawake. Kwa hiyo hii scenario ambayo inaendelea muda mrefu tumeishi nayo kwa miaka mingi sana mpaka leo tunakuja kupa sauti hapa. Yaani kilio chetu sisi kikubwa, sisi pale kuwepo tufanye shughuli zetu. Sasa hao Marine Park ndo wanajifanya kwamba wao ndo wanahozi hivi visiwa. Hivi visiwa kama vile.